Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tumemaliza ziara kwenye vikosi mbalimbali vya jeshi la polisi na leo tumetembelea vikosi vinne: trafiki kuu, lakini tumetembelea ujenzi, tumetembelea afya kuu na tumetembelea kikosi cha farasi, mbwa na farasi. Na mtaona tumepata faida kubwa, upande wangu nimepata faida kubwa ya kujua mambo mengi yanayotokea katika hivi vikosi, na kubwa tu ni baadhi ya changamoto. Kwa mfano hapa kwenye mbwa na farasi hapa eneo hili linaonekana ni dogo, lakini pia hata uzalishaji wa hawa mbwa na farasi unakuwa mgumu kwa sababu ya mazingira yenyewe kuwa madogo, na wanalo eneo lao ambalo liko wilaya ya Kisarawe. Nadhani hatua nyingi zimeshafanyika na nimpongeze IGP na timu yake kwamba wameweza kupata eneo tayari la heka zaidi ya 50.9 linaweza likawasaidia. Nadhani upande wa serikali itabidi tuangalie namna ya kuwasaidia ili waweze kuanzisha hicho chuo ambacho pia kitaweka na kitoka kinafanya na uzalishaji wa mbwa na farasi. Wanyama hawa kama mlivyoona mbwa wale wanafanya kazi nzuri, ni karibu 90% ya uwezo, 100% ya zaidi ya uwezo wa binadamu, kwa sababu binadamu huwezi kunusa, lakini mbwa ananusa. Kuna vitu ambavyo binadamu anafanya 50% na mbwa anafanya sehemu yake. Kwa hiyo tusipuuze, na duniani wanatumia askari hawa kama nyenzo muhimu sana. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukafanya hivyo, ili tukafanya uzalishaji, lakini pia tukaweza hata kuwauza hata kwenye nchi nyingine, kama katika ukanda huu atakuwa hajatupatikana chuo au kiwanda kama hicho au shamba la namna hiyo. Kwa hiyo mimi kwangu natoka nikiwa na mkazo tu kwamba lazima tuone umuhimu wa serikali kutenga fedha kwa ajili ya kuanzisha hicho chuo cha kufundisha hawa wanyama, lakini na kuzalisha hawa wanyama, kwa sababu wanahitajika kila siku. Hapa tulipo tuna changamoto, idadi ya tunaowataka farasi kwa ujumla wake ni kubwa. Tunahitaji farasi karibu 140, lakini tulionao ni wachache. Tunao farasi kama 32 tu, tuna upungufu wa farasi kama 40. Tunahitaji mbwa karibu 480, lakini tulionao ni mbwa 158. Kwa hiyo tuna uchache. Nadhani jitihada hizi zinazofanyika hapa, wamejaribu kuzalisha farasi, lakini pia wamejaribu kuzalisha mbwa, lakini si kwa kiwango cha kutosha, kwa sababu hatupati ile breed nzuri. Lakini tukipata eneo kubwa kama hilo ninalosema, haya yote yanaweza yakafanyika vizuri. Pale afya kuu tumeona namna ambavyo wanajitahidi polisi kutoa huduma ya afya. Tumeona kwa mfano kituo ile hospitali ya Kilwa Road ni miongoni mwa hospitali nyingi zilizopo nchini, karibu 38 za polisi, lakini ile ya Kilwa Road inafaa kuwa hata hospitali ya rufaa kwa sababu ina karibu kila kitu kwa sasa, imebakia vichache, na wameniomba kwamba wanataka hiyo hospitali ya rufaa kwa sababu wanalaza wagonjwa wengi, wana vitanda vingi, wana facility nyingi, wana mochwari, wana kila kitu. Nadhani na hiyo hospitali sasa ifike kuwa hospitali ya rufaa, isaidie kutoa huduma kwa wananchi, kama ambavyo nimekuta wagonjwa wengi sana wako pale. Kwenye maeneo mengine yani ya kawaida, nimekwenda ujenzi pale, nimewaeleza changamoto zao, lakini na wenyewe wameeleza za kwao, na mimi nimetoa maelekezo yangu. Nimalize tu kwa kusema maeneo yote ambayo tumeyatembelea leo, na hasa lile la asubuhi ambao tulikwenda pia na LATRA na polisi na polisi traffic, nimeelekeza na maelezo yangu nimeyatoa wakati ule. Tunadhani basi kama serikali LATRA na polisi kuu, traffic kuu washirikiane katika kutumia taarifa zinazopatikana za ule mtambo wa VTS, Vehicle Tracking System, ili tuchukue hatua kwa wale ambao watakuwa hawazingatii usalama na wana overspeed kwenye barabara zetu na kusababisha ajali mbalimbali. Basi kwa ujumla nimalizie kwa kuwashukuru sana, ni kushukuru DCP Ngonyani na nikushukuru sana Saka Mambo sasa kwa kuwa wenyeji wangu katika ziara hii. Nipelekeni salamu kwa IGP kwamba nimefurahi, nimejifunza, lakini pia kuna yale ambayo nimeyaona, nimetoa maelekezo. Tuendelee kujadiliana ili tuone namna bora ya namna ya kuyarekebisha. Vinginevyo nawashukuru sana waandishi wa habari kwa siku zote hizi nne tumeshirikiana pamoja. Pelekeni habari kwa Watanzania, sisi ndo tumeanza kuchapa kazi na tunaamini na nyinyi mna muhimu sana katika mambo haya. Tunawashukuruni sana sana. Basi asanteni sana, nawashukuru. Tumeishia hapa kwa leo.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa George Simbachawene mbunge, kwa niaba ya afande IGP na Jeshi la Polisi Tanzania na kamanda wa kanda maalum wa Dar es Salaam Senior Assistant Commissioner Lazaro Mambosasa, nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa ziara yako Mheshimiwa Waziri ya kutembelea vikosi ambavyo viko chini ya makao makuu ya Jeshi la Polisi Tanzania. Ni jambo ambalo kwetu sisi kama jambo la faraja, na tukizingatia kwamba Mheshimiwa Waziri una kazi nyingi anaweza kufanya, lakini ukatambua kwamba kuna umuhimu wa kutembelea vikosi ambao wakati mwingine aghalabu pengine kupata nafasi ya kutembea katika vikosi wako, wakati mwingine pengine maeneo kama mikoa huwa wanapata bahati ya kutembelewa na viongozi wakuu kama wewe, lakini Mheshimiwa umeona kuna umuhimu wa kutembea mpaka kushuka mpaka ngazi ya vikosi. Kama ilivyotembea ziara yako kama ilivyoanzia tangia tarehe 8 na mpaka leo tarehe 13 tunapohitimisha, basi umejionea vikosi mbalimbali na umeona changamoto zetu mbalimbali. Kwa sisi tunaona kama umetutia moyo, umetutia moyo kwa ujio wako, na kwa sababu umekuja kuiona moja kwa moja bila kuambiwa, sema kwamba seeing is believing. Kwa nafikiri ni jambo la kimsingi sana Mheshimiwa, kweli pongezi katika hilo. Na sisi kama watendaji wako, kama viongozi wa hawa kwenye vikosi ambao umetembelea, tunakuahidi yale maagizo uliyotoa na yale mapungufu ambayo umeyaelekeza tutayafanyia kazi kusudi lengo letu la kimsingi la jeshi la polisi ambalo ni ulinzi wa raia na mali zao basi liweze kutekelezeka kupitia vikosi hivi ambavyo vinasaidia jeshi la polisi katika kutekeleza majukumu yao. Niwashukuru pia hawa maofisa na askari wa vikosi mbalimbali ambao tumetembelea katika ziara yako Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, kwamba kwa jinsi walivyokuwa wamejipanga na kuwa wawazi kuonyesha yale ambayo mambo wanayafanya na wapi wanapata changamoto ili kuweza kuonyesha sura halisi badala ya kuficha. Kwa nini wanasema mficha uchi huwa nini? Huwa hazai. Kwa hiyo nafikiri wameonyesha sura halisi ya vikosi vyao, na mimi kabisa Mheshimiwa, kwa jinsi ulivyotutia moyo na umeyapokea yale ambayo basi naamini utafanyia kazi na mwisho wa siku basi jukumu la jeshi la polisi la ulinzi wa raia na mali zao basi litatekelezeka na wananchi salama. Katika hiyo Mheshimiwa, nikushukuru na nikukaribishe tena kwa siku nyingine. Basi leo sio mwisho, bali iwe pia mwendelezo, mwendelezo uwe utamaduni wa kuweza kututembea kututia moyo katika maana hiyo. Na pia nashukuru wenzetu waandishi wa habari, hamkuchoka tangia day 1 mpaka leo siku ya mwisho tunapohitimisha, basi mmekuwa pamoja nasi, na sisi tunasema kwamba unaweza kufanya kazi nzuri lakini kama haina coverage isitambulike. Lakini kwa nyinyi, kupitia nyinyi basi mnapofanya coverage ya haya mambo ambayo mmeyaona kupitia ziara Mheshimiwa Waziri, basi hata watu wataona kwamba pengine sisi tunajitoa kwa ajili yao, na hata pale sisi tunapowasogelea wao, basi wao wanakuwa pengine pamoja na sisi tunashirikiana, sababu kama ulinzi wa raia na mali zao lazima kuwe na ushirikiano, hasa kupitia katika falsafa ya polisi jamii, kwamba wao na sisi tukiunganisha nguvu, basi naamini kabisa tutaweza kushinda uhalifu, na Tanzania bila uhalifu inawezekana. Asanteni sana.
Afande George Boniface Simbachawene mbunge, nikushukuru sana kwa ziara yako ndani ya kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Kanda hii ambayo unaitembelea, kama ulivyoingia nilikwambia iko shwari, na leo unahitimisha ziara yako, bado kanda yetu iko shwari. Tunakushukuru sana kwa maelekezo uliyoyatoa kama Afande DCP Ngonyani alivyosema. Kwetu unapoongea lolote ni maelekezo, tumeyapokea. Mimi kwa ngazi ya kanda nitayafanyia kazi, lakini nategemea pia afande Inspector General baada ya kupelekewa atatoa maelekezo ili yaweze kutekelezeka nchi nzima. Tukushukuru sana, na kwa mara nyingine tunakukaribisha kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Utakapopata nafasi, busara zako tunazihitaji sana, na kwa mara nyingine naendelea kukupongeza sana kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kuendelea kukuamini kwa sababu ya uchapakazi wako, kuendelea kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Na kukaribisha sana Dar es Salaam. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.